Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utaikutanisha miamba ya soka katika bara la Afrika. Hapa tukienda kuongelea klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya klabu kutokea nchini Misri wanaofahamika kwa jina la Al Ahly, ambapo mchezo huo huenda ukaweka historia kubwa kwa katika nchi ya Tanzania bila kusahau bara la Afrika, kwa sababu ukiangalia timu ya soka ya Al Ahly kutokea nchini Misri mpaka sasa tunavyoongea wameweza kucheza michezo 60 na hawajapoteza mchezo wote katika ardhi ya Afrika. Lakini kwa upande mwingine, mara ya mwisho Simba kukutana na Al Ahly, Simba waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 katika dimba la Mkapa, lakini walivyoenda ugenini Simba waliweza kuambulia kipigo cha bao 5-0. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia kikosi cha Al Ahly mapema siku ya Jumamosi, basi waliweza kufika katika ardhi ya Tanzania, na baada hapo tukashuhudia kikosi kikaweza kupelekwa hotelini. Kisha baada ya kupelekwa hotelini majira ya saa 10, basi kikosi hicho kiliweza kufanya mazoezi mepesi mepesi, mazoezi ambayo yataweka fiti kwa ajili ya kucheza mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Kwa upande wa kocha wa kikosi cha Al Ahly anayefahamika kwa jina la Pitso ameweza kuongea maneno mazito sana wakiwa mazoezini. Ameweza kuambia vijana wake no gain, no pain without gain, yani akimaanisha kwamba hamna maumivu, yani huwezi kupata kitu bila kupata maumivu. Kwa hiyo tunaona msemo huo umeweza kuwapa chachu wachezaji na kufanya mazoezi kwa hasira, mazoezi makali, mazoezi ambayo yatawafanya kuwa fiti kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club, kwa sababu wanakumbuka mara ya mwisho kukutana na Simba katika dimba la Mkapa, basi waliweza kupoteza. Na ukiangalia kwa sasa kikosi hicho ndicho kinachoongoza kundi A wakiwa wamecheza mchezo mmoja dhidi ya Al Merrikh ya nchini Sudan na waliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0, huku Simba wao waliweza kucheza mchezo wa kwanza wakiwa nchini Kongo dhidi ya AS Vita na Simba walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1. Kwa hiyo tunaona timu hizo ndizo zinazoongoza kundi A, ambapo AS Vita wao wanakamata nafasi ya tatu na El Merreikh wao wanakamata nafasi ya nne, huku Al Ahly ya nchini Misri wao wanakamata nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 3 magoli 3. Simba nafasi ya pili wakiwa na pointi 3 goli 1. Kwa hiyo tunaona kikosi hiko chini ya kocha Pitso kimeweza kufanya mazoezi makali, mazoezi ambayo yatawafanya kuelekea katika mchezo wa tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2021. Basi mchezo huo utakuwa ni mzuri kwa sababu ukiangalia tayari watakuwa washaizoea hali ya hewa ya nchini Tanzania, bila kusahau watakuwa wameizoea ule muda ambao wataucheza ni majira ya saa 10. Lakini kwa upande mwingine vile vile tumeweza kushuhudia kikosi cha Simba Sports Club na chenyewe kimeweza kufanya mazoezi yake kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Al Ahly. Ukiangalia kikosi cha Simba Sports Club basi kimeweza kufanya mazoezi kikiwa na wachezaji wake wote, ambapo wachezaji hao kuna baadhi walikwama nchini Kongo kama wakina Jonas Mkude, bila kumsahau Larry Kamucha Chabwali. Basi unapoambiwa Larry, Jonas Mkude wameweza kurejea kikosini, bila kumsahau golikipa namba 3 Ali Salim. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kumshuhudia mchezaji aliyekuwa majeruhi anayefahamika kwa jina la John Bocco Adebayo, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kurudi katika kikosi cha Simba Sports Club, na yeye mwenyewe ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kufanya mazoezi makali na kikosi cha Simba Sports Club, ambapo kikosi hiko kinaongozwa na kocha Mfaransa anayefahamika kwa jina Didier Gomes da Rosa. Kocha huyo ana historia nzuri sana na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi tunavyoongea ameweza kucheza michezo minne ya kiushindani na michezo hiyo ikiwa ni mitatu ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na ameweza kupata ushindi michezo miwili na ameweza kudraw mchezo mmoja dhidi ya Azam. Lakini kwa upande wa kimataifa basi wameweza kucheza mchezo mmoja dhidi ya AS Vita nchini Kongo, na basi kocha huyo alifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Anakuwa kocha wa kwanza wa Simba Sports Club kuisaidia Simba kupata ushindi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya makundi. Ndio maana tumeona hadi shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kumpongeza kocha huyo na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa kupata ushindi wa kwanza ugenini hatua ya makundi. Hatua ya makundi tunasisitiza. Kwa hiyo tunaona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi sasa kinarudi katika dimba lake la nyumbani ama machinjioni na kitamenyana na klabu ya Al Ahly kutokea nchini Misri. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, kutokana na Simba kujipanga freshi, kutokana na klabu ya Al Ahly kujipanga, je, wewe unatupa karata yako kwa klabu ipi? Dondosha maoni yako hapo, ni timu gani itaibuka na ushindi? Je, ni Simba? Je, ni Al Ahly? Na utuambie ushindi utakuwa magoli mangapi kwa mangapi. Na kama unaamini Simba Sports Club wataibuka na ushindi, basi gonga like hapo chini ili tuende sawa. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.